Kanuni mojawapo muhimu sana ili uweze kuwa mtu mkubwa, kufanya mambo makubwa, kufika mbali na kutimiza malengo na ndoto ulizonazo, ambayo mimi binafsi nilijifunza na ilinisaidia sana, inaitwa the principle of a seed, kanuni ya mbegu, kwamba maisha yetu sisi ni kama mbegu vile. Na kuna kanuni nne ambazo za mbegu ambazo zina apply vizuri sana katika maisha ya mwanadamu, ambazo wewe unatakiwa uzijue hizo kanuni na uziishi kila siku, kwa sababu zina impact kubwa sana katika kufanya kwa mtu yule ambaye unataka kuwa katika maisha ambayo unaishi. Kanuni ya kwanza kabisa tunasema ili mbegu iote lazima ifukiwe. Ili mbegu yote lazima ifukiwe. Hii tafsiri yake ni nini? Kuna wakati katika maisha yako hautakuwa unaonekana, lakini haimaanishi kwamba hauexist. There's a moment in your life you will be invisible, but it doesn't mean you're not existing. Unajua mbegu ukienda ukaifukia chini, unaonekana kama vile ndio mwisho wake umefika. Haionekani tena, hatuioni tena. Lakini haimaanishi kwamba imekufa. Inamaanisha kwamba ndio sehemu sahihi ya hiyo mbegu ili iweze kufanya kazi vizuri na iweze kuota. Sasa hata wewe kwenye maisha yako kuna wakati ambapo kutumia principle of a seed utakuwa huonekani, watu watakuwa hawaoni unachofanya, watakuwa hawaoni unachotekeleza, watakuwa hawaoni kile wanasema huyu anafanya anajiimbia tu hapa, hamna kitu cha maana. Huyu anafanya biashara yenyewe hata ina maana. Wakati mwingine wazazi wanaweza kukatisha tamaa, ndugu zako wanaweza kukatisha tamaa, marafiki wanaweza kukatisha tamaa, wanasema hatuoni kitu unachokifanya. Lakini kanuni ya mbegu inasema hapana, mimi ni mbegu, nimefukiwa ili kesho niweze kuchipuka. Na kama hujaangalia video yangu inahusiana na consistency, the power of consistency, itafute, kwa sababu kipindi hiki utahitaji sana kuwa consistent wakati mbegu imefukiwa. Kwa hiyo tunasema usiogope au usijione kwamba huna maana kwa sababu mbegu yako iko katika kipindi cha kufukiwa. Kwa hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili tunasema size ya mbegu haimaanishi ndio ukubwa wa mti wa mbegu utakavyokuwa. The size of a seed does not determine the size of a tree. Maana yake ni nini? Kuna miti ambayo mbegu zake ni ndogo sana, lakini inakuja kuwa ni miti mikubwa sana. Na iko miti ambayo mbegu zake ni kubwa sana, lakini miti yake ni midogo tu. Kwa nini? Wewe pia inawezekana sasa hivi watu wakikuangalia wewe ni mbegu, wanakuona ni mdogo, wanakuona huna maana, wanakuona huna thamani, wanaangalia kitu unachokifanya biashara yenyewe kamtaji kenyewe ni kadogo, wakaangalia kipaji chako bado ni kidogo, hauna hata album, pengine wewe mwandishi hujaandika vitabu, public speaker hakuna mtu anayekusikiliza, kazini kwako hakuna mtu anayekuthamini, na wanakuona una cheo kidogo, hauna maana, pengine unafanya tu kazi ya kwenye mlinzi ofisini pale, au ni mpishi pale ofisini, au cheo chako ni kidogo, unatumwa tu, unaonekana kama vile huna thamani fulani. Sasa usisahau wewe ni mbegu. Nguvu yako na ukubwa wako hautokani na size ya mbegu yako, inatokana na size ya kile ulicho nacho sasa hivi, inatokana na nature ya kile ulicho nacho. Na habari njema ni kwamba wewe ni mbegu ambayo ndani yako kuna ukubwa mkubwa sana. Kwa hiyo usikubali kudharauliwa au usikubali watu wanaokudharau sasa hivi, au watu wanaosema wewe ni mdogo haufai, ukakubali kaingia moyoni wakasema mimi si kitu. Hapana, wewe ni mbegu, inawezekana ni mdogo kwa size, lakini una future kubwa sana katika maisha yako. Kanuni ya tatu ya mbegu inasema kuna wakati ambako mbegu inaota lakini haionekani. Unajua mbegu ukipanda, mfano ukipanda leo, haioti leo. Lakini unaweza kukuta mbegu, kuna mbegu ambazo zinaota baada ya pengine siku tatu. Kuna mbegu zinaota baada ya miezi kadhaa. Lakini kwa mfano Chinese bamboo inaota baada ya miaka 5 ndio inakuja inaanza kuchipua. Lakini je, ukweli ni kwamba ile mbegu iliota siku ile tu kwa siku moja ikatokea? Hapana. Kila siku ambayo tulikuwa mbegu hatuioni, ilikuwa bado inaendelea kuota. Na unajua ni kama mtoto mdogo, huwezi kusema kwamba leo amekuwa kwa sentimita 1 au sentimita 2. Kuna wakati ambapo hata huoni wakati gani alikuwa, unashangaa tu ameshakuwa mkubwa. Na wewe ndivyo hivyo, ni mbegu ambayo bado inaendelea kukua. Kwa hiyo usifikiri kwamba haukui, usifikiri kwamba uko pale pale. Hapana, kuna experience unazipata, kuna ujuzi unaopata, kuna connection unatengeneza, kuna watu wanaendelea kukufahamu, kuna thamani unaendelea kuiongeza. Kwa hiyo endelea, usikubali kuona kwamba kwa sababu mbegu hauioni kisha unaifukua. Sababu kuna watu ambao wakiona mbegu siku mbili siku tatu hawajaiona, wanaenda wanaifukua. Ukifukua maana yake itabidi utafute mbegu mpya upande. Kwa hiyo unakuta kila siku unaanza upya. Vumilia ili mbegu iweze kuota. Kanuni ya nne na ya mwisho kuhusiana na mbegu tunasema ili mbegu iote lazima ikutane na mazingira sahihi. Lazima ipate mazingira sahihi. Wewe ni mbegu na kuna mazingira sahihi lazima uyapitie. Sasa mazingira sahihi ya mbegu haimaanishi ni mazingira ambayo mbegu inafurahia. Hivi kama mbegu ingekuwa inaongea, unaiambia nataka nikufukie ardhini, isingekubali. Ungeambia mbegu bwana, ukiota utakuwa ni mti ambao mchana kutwa unapigwa jua na haturuhusu uweke mwamvuli kwa sababu unahitaji jua likuunguze ili uweze kutengeneza chakula na kukua zaidi. Pengine mbegu ingekataa, lakini mazingira sahihi ya hiyo mbegu iweze kukua. Na wewe pia kuna mazingira ambayo wakati mwingine hautayafurahia, lakini kanuni ya mbegu inasema lazima uyapitie ili uweze kukua. Mazingira haya ni yapi? Kukataliwa. Inawezekana ukapata rejection, watakukataa. Inawezekana watu wakwambia hauwezi. Inawezekana watu wakakutenga. Inawezekana watu wakwambia hautafanikiwa. Inawezekana ukatafuta msaada ukakosa. Lakini hivi vitu vyote ni mazingira ambayo hii mbegu inapigwa na jua, hii mbegu imefukiwa. Wakati mwingine inapata ukame na kukosa maji ya kutosha, lakini mwisho wa siku mbegu Itachipua. Sijajua leo unapitia katika mazingira gani ambayo pengine yamekukatisha tamaa, yanakufanya ujione kama huna thamani, ujione kama vile hautafika mahali. Ninataka nikukuhakikishie wewe ni mbegu, na kama hautakata tamaa, kuna siku utachipua. Ukikutana na changamoto leo, jikumbushe neno hili: mimi ni mbegu na lazima kuna siku nitachipua. Niandikie hapo chini kwenye comment, ni wakati gani wewe ukiwa kama mbegu uliona maisha yako yamehatarishwa na kama vile ndio umefikia mwisho. Niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitaendelea kukushauri zaidi. See you.